Sisi kama wakazi wa Kimana, haswa hawa watu ambayo wako hapa katika stendi hii ya Loitoktok, Kimana kuelekea Loitoktok, kuna shida ya uchafu mwingi ambao tumeona hapa kwa muda mrefu. Kwa hakika uchafu huu umekuwa hapa kwa muda mrefu, na kila wakati watu wakilia, mabodaboda wakilia, hawa watu wa stendi wakilia, wachuuzi wakilia, mama mboga pale wanalia, eti ni uchafu, na hakuna siku mtu amekuja kuongelea jambo hili. Na leo tumekuja hapa kwa ghadhabu. Tunawaambia watu ambao wanahusika na hili jambo wakuje kuliondoa hii takataka haraka iwezekanavyo. Sisi kama wananchi tunaomba kwa heshima wahusika wenye wanafaa kuja kuchukua takataka hii wakuje kwa haraka tafadhali, kwa sababu wasipokuja sisi hawa wananchi tunaandika mambo, na hawa wananchi wamekasirika. Ama mjakasirika? Nyinyi mmekubali kuendelea kuwa na hii takataka hapa? Sasa nyinyi mmesikia kauli ya wananchi wa eneo hili.
Na hii takataka imetudhuru sana wamama. Sisi tunauzia hapa na watoto. Kila siku ni pidu nini, takataka iko hapa. Ng'ombe hiyo kuharahara wamama ndio tuna shida sana kabisa. Tunalipa pesa kila siku hapa ya ushuru. Lakini hatujaiona mtu anakuja kutuondolea takataka. Sasa wanasema tujiondoe, tujiondoe nini na tunatoa ushuru.
Na takataka hii inasababisha mkurupuko wa magonjwa. Na juzi juzi tu tulilalamika siku nyingine kwa daktari wa afya akasema kwamba hii takataka imekuwa devolved na imeenda katika Ministry of Environment, na Ministry of Environment hawajaileta lori za kutoa hizi takataka. Hizi takataka kila wakati inajaza uvundo Kimana nzima. Hakuna mtu anaweza akafanya biashara. Wanyama ndio hawa, kama mifugo ndio hawa, ng'ombe wako hapa, na hao ng'ombe baadaye watakamuliwa, hiyo maziwa itauzwa town kwa hii town, na inaweza ikasababisha magonjwa. Ile idara husika tunawapatia siku kadhaa tu wahakikisha kwamba hii takataka imeondolewa, na wasipoondoa sisi raia tutaondoa.